Yesu asifiwe. Haya maandalizi yote ni kwa nimejifunza kwa mama yangu. Alikuwa na vinoti kama hivi nilivyokuwa navyo. Kama dadangu alivyosema, mama alikuwa na upendo kwa watu wote. Alipenda watu zaidi ya chuki. Na goal yake mwenyewe alikuwa ni ku spread the word of God. Mimi nakumbuka nilikuwa naongea naye siku moja, namwambia, "Mama, hivi nikiwa na hela au nikija nikapata hela baadaye, lengo langu ni kutengenezea kanisa kubwa ili watu wengi waingie humo ndani." Na of course mpaka sasa hivi bado goal yangu ni hiyo. Goal yangu ni hiyo yangu na familia yangu. Nadhani lengo letu ni moja, ni kukuza hii huduma mama aliyoianzisha. Na nataka nimcorrect Rose kidogo. Alisema huduma ilianza Mikocheni. No, ilianza Magorofani, Rose. Nakumbuka tukiwa Magorofani, nyumbani kwetu ndiko kuna kelele kuliko nyumba ya mtu yote mwingine. Na of course tulikuwa hatukupenda kuwa walokole. Miaka hiyo ilikuwa sio kuu kuwa mlokole. Na navyoona mama ndio ameifanya iwe kuu kuwa mlokole, lakini zamani ilikuwa sio hivyo. Ukiambiwa mlokole unasema sio mimi. Lengo jingine la mama ni kama mchungaji alivyosema, to let her legacy live on. Tuna let the legacy live on vipi? Kwa kuendelea kulitukuza neno la Bwana all over Tanzania. Mama yetu, nilikuwa nasema mama yetu hakutuonyesha vitu vibaya. Mama yetu alichotuonyesha kitu cha kwanza ni kanisa. Mimi nakumbuka tangu nikiwa mdogo na kinaenda kwa mchungaji Titus. Miaka na miaka tunaenda kwa mchungaji Titus. Ilikuwa ni tough. Mama alikuwa na struggle kutulea. Lakini at the end of the day mama alituonyesha kanisa. Hakutuonyesha kitu kingine chochote. Mama alikuwa anasema yeye alikuwa ameachwa tangu mdogo. Yeah, alikuwa na miaka 26. Ndiyo kweli. Lakini sisi alituonyesha ugumu wake. Alituonyesha how strong she was. Alituonyesha hakuwa matatarika na kitu chochote kingine, lakini alikuwa anataka kuendeleza neno la Bwana. Na hicho ndio alituonyesha sisi. Na kama ninavyokuambia ni kweli, mimi nilikuwa najisikia vibaya sana kuitwa mlokole, lakini sasa hivi I'm very proud. Nikupe story kidogo ambayo nilipata mimi nilivyotoka Marekani. Nilivyokuwa Marekani. Nimepata hii. Ndio inaanzia hapa eh? Asante mchungaji.
Haya madhabahu baba.
Asante, asante.
Pokea nguvu za mama yako kwa jina la Yesu.
Bishop Tibe.
Samahani, I'm so overwhelmed. I'm so overwhelmed. Na yani hii ni kama najisikia kama mimi ni mama vile. But nilikuwa nataka niwape story kidogo. Nilivyokuwa Marekani, nimesoma Marekani tangu nikiwa mdogo. Nilivyokuwa Marekani nikawa naambiwa, "Ah, mamako, mbona mamako?" Inabidi uzoee haya madhabahu. Walikuwa wananiambia, "Ah, mbona mama yako, she's very rich." Nikasema, "Ah, au mama kacheza bingo ya wapi?" Nikaanza kusema, nikasema, "Ah, huyu mama mbona tumemwacha anakula wali maharage kila siku? Leo hii hizo hela amezitoa wapi?" Mimi nikawa siamini, na watu wakawa wananiambia, "Ah, nenda nyumbani kwenu, rudi Dar es Salaam, rudi Tanzania." Ah, nikasema, "Bwana nyinyi acheni kunisumbua." But nikawa lucky enough 1998 nilirudi nyumbani. I was very amazed what she has done. Yani kazi zake ni nyingi. Amefanya kazi kubwa sana. Sijui kama kila mtu anaweza kuielezea. Lakini sisi kama tuko ndani pale tunamuona vitu anavyofanya, muda gani analala. Mama yangu mimi saa nyingine nikienda asubuhi ananiambia sijalala. Ananiambia sijalala. Naambia vipi, kwa nini hujalala? Ananiambia nilikuwa naomba, nilikuwa naandika. Alikuwa anasoma sana mama yule jamani. Alikuwa anasoma sana. So anyways, nilivyokuwa nakutana naye hivyo namwambia bana mama kalale basi, alafu mimi tutaongea baadaye. Kwa hiyo nakaa kaa hapo chini na ngoja ngoja, saa nyingine naenda hata kwa bibi, naongea na bibi nini kama lisali moja mawili, napanda juu tena naenda kumfuata mama. Saa nyingine anakuwa ameshaamka, ndio tunaongea. Lakini alikuwa ndio hivyo, alikuwa always busy. Always busy, worked, worked, worked. Na hiyo ametufundisha kitu kizuri sana. Na tuendelee kuishi hivyo. Huwezi kuishi bila kazi. Lazima utafanya kazi. Kitu kingine jamani, nataka niwaambie kidogo, niwadokezee. Mama yangu alikuwa very strange somehow. Ukiwa unamsikia hivi, saa nyingine unamsikia na mambo. Sijui kama mambo, how you say mambo? Kunong'ona. Nasema, mama unafanya nini? Naangalia nyuma naambia, kumbe una realize kumbe anaomba. Sasa nashangaa. Oh, mama anaomba kila siku, anamwombea nani kila siku? Come to realize kumbe hajiombei mwenyewe, anawaombea wengi, anatuombea wote. Kweli ametufundisha mazuri sana, tuombeane, tupendane. Another thing, kitu kingine mama alicho, ngoja hiyo ni nyingine.